Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. سورة آل عمران آية ya 10. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. صدق الله العظيم. Ndugu zangu katika imani, awalan hatuna budi kurejesha shukurani kwa Allahu Jalla Jalalu kutuwezesha tena leo kukutana katika mwendelezo wa darsa zetu tafsiri ya Qur'an. Qur'ani ni kitabu kitukufu na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umuhimu wake akaeleza kwa kusema la in taghadua, kule mtu kupambazukiwa, fataallama ayatan min kitabillahi, akajifundisha mtu huyo aya moja tu, sio qaraa moja wala robo qaraa, ni aya moja tu. Kapambazukiwa mtu akajifundisha aya moja. Aya hiyo Mtume anasema khairun, ni bora mtu huyo min an tusalli mi'ata rakaa, kuliko hata kuswali rakaa 100 za sunna, kutokana na fadhila zake. Tunaendelea na aya ya 10. Allah ameianza aya hiyo kwa kuelezea hali za makafiri.
Kama ilivyokuja katika Sunanu Abu Daud, wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporejea katika Ghazwatu Badri ma ashabihi, pamoja na maswahaba wake, alipofika katika mji wa Madina, aliporejea akawakusanya Mayahudi katika soko la Banu Qainuqa, ni moja kati ya yale makabila matatu. Wakala, akasema Mtume kuambia, ya maashara alyahud, enyi Mayahudi nyinyi, aslimu qabla an yusibakum Allahu bima asaba Quraishan, silimuni kabla Allah hajayafikisha kwenu nyinyi yale ambayo yaliyowapata Makuraishi. Faqalu, wakasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, la yaghurrannaka min nafsika, isikudanganye nafsi zako, isikudanganye nafsi yako kwa kule kuwa wewe umewapiga Makuraishi. Hao walikuwa la yaarifuna alqital, hawajui vita hasa, hawana uzoefu wa mambo ya vita. Innaka wallahi lau qataltana, lau kama utapigana na sisi, la arafta, utajua kwamba anna nahnu nnas wa annaka lam tulaqu mithlana, utajua sasa kwamba sisi ndio ambao tuna haki, sisi ambao tuna uwezo mkubwa wa kupigana wewe. Ndipo Allah akateremsha aya hii, innal ladhina kafaru, inna litawkid, hakika wale waliokufuru. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, lan tughniya amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, hazitawasaidia mali zao wala watoto wao kwa Allah chochote kutokana na adhabu yake. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum, haitawafaidisha, hawataisaidia mali yao wala watoto wao, min Allahi shay'an, kwa Allah chochote kile, min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah, kwamba ikawasaidia mali yao watoe fidia, wakawasaidia watoto wao, haiwasaidii chochote kabisa. Wa ulaika hum waqudun nar, na Allah anasema hao ndiyo kuni za motoni. Na kule Allah anasema waquduha nnasu wal hijara. Innal ladhina kafaru, hakika wale makafir, hakika wale waliokufuru, lan tufidahumul amwal, hawatawafaidisha watoto wao, wal amwal, mali yao, wal aulad, na watoto, walan tadfa anhum min adhabi llahi fil akhirah, wala hawatawazuilia huko akhira kutokana na adhabu ya Allah kwamba isiwapate. Min Allahi shay'a, kutokana na Allah chochote kabisa. Wa ulaika hum waqudun nar, na hao ndiyo kuni za moto wa Jahannam, wataunguzwa katika moto wa Jahannam. Lakini kule kuwa wao ni kuni hawamaliziki, kwa sababu kuni asili yake katika moto ni zenye kuchomwa zikamalizika likawajivu. Lakini wao watu wa motoni hata kama watachomwa hawatamalizika, hawatamalizika kabisa. Allah anasema kullama nadijat juluduhum, kila pale ambapo zikiungua ngozi zao, Zikaharibika zile ngozi zao. Badalnahum, tunabadilisha juludan ghaira, ngozi nyinginezo, liyadhuku ladhab, ili wapate kuionja adhabu kabisa. Watabadilishwa ngozi kwa sababu ngozi ndiyo ambayo yenye kupata maumivu. Allah akaelezea hali zao, kadaa bi ali Firaun, hali zao hawa makafir na jambo lao hawa makafir ni kama vile hali ya watu wa Firaun, walladhina min qablihim, na wale waliokuwa kabla ya Firaun, min al-umami al-kafira, kutokana na umma zile zilizokanusha, ka qaumi Hud, kama vile qaumi ya Nabii Hud wa Salih wa Shuaib. Kadhabu biayatina, hao walikadhibisha aya zetu za Qur'an, aya ambazo tadullu ala risalati rusul, walikadhibisha aya zetu, dalili na miujiza ambayo yenye kujulisha juu ya ukuwepo wa mitume na dalili zao. Faakhadhahumullahu bidhunubihim, Allah akawaangamiza kwa sababu ya yale makosa yao, kwa sababu ya kule kukufuru kwao na maasi walioyatenda. Alba'u sababia, faakhadhahumullahu, akawaadhibu Allah bisababi dhunubihim, kwa sababu ya yale madhambi yao walioyafanya, Allah akawaadhibu. Na Allah hawaadhibu tu watu mpaka kwanza anapeleka mijumbe, ndipo anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Baada ya kupelekewa mijumbe wakaikanusha, wakafanya watakavyo, hasa hapo ndio wanastahili adhabu. Hasa Allah anasema fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Allah akawakamata kwa kuwaadhibu. Wallahu shadidul iqab, na Allah ni mkali kabisa wa kuadhibu, na adhabu zake Allah ni kali mno, hamna mwenye kuweza kumiliki adhabu ya Allah. Walgharadhu, na malengo, minal ayati, yanayotokana na hizi aya, anna kuffara Quraish, kwamba hakika makafiri wale wa Kiquraish, kafaru, wamekufuru, kama kafara ulaika almuaniduna min ali Firaun, kama walivyokufuru hawa wanaotokana na jamaa za Firaun, wa man sabaqahum, na wale waliowatangulia. Fakama lam tanfa'u ulaika amwalahum, kama ilivyokuwa hao waliopita hawakufanikiwa, haikuwanufaisha mali yao, wala auladahum, wala watoto wao. Fakadhalika lan tanfa haulai, na hawa ndiyo hivyo hivyo haitawafaa mali yao wala watoto wao. Ndiyo Allah akasema innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Hayo wafai chochote mali yao. Kadaabi ali Firaun, hali yao hawa ndiyo kama hali ya watu wa Firaun. Walladhina min qablihim, na wale waliokuwa kabla yao hao watu wa Firaun. Wamefanyaje watu hao? Kwanza, kadhabu biayatina, walikadhibisha aya zetu, walikadhibisha miujiza yetu, walikadhibisha yale ambayo tuliyowatuma mitume wetu yenye kuonesha hoja na dalili juu ya utume wao, wakayakataa. Faakhadhahumullahu bidhunubihim, Allah akawaadhibu kwa sababu ya madhambi yao. Allah hamwadhibu mja tu bure bure. Kuna kuwa na kosa kalifanya ndiyo anaadhibiwa, sio bure bure tu. Allah hakuwa mwenye kuwadhulumu waja.
Wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa Allah, hakuwa Mola wako mwenye kuwadhulumu waja, hana sifa hiyo Allah. Wallahu shadidul iqab, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Qul, sema Muhammad, lilladhina kafaru, waambie wale waliokufuru, waambie Mayahudi, waambie na makafiri wengineo, satughlabuna, mutashindwa tu, fi dunia, katika hii dunia, kwa sababu kafir hawezi kumshinda Muislamu. Waambie Mayahudi, anaambiwa Mtume kwa wakati ule awaambie Mayahudi kwamba watashindwa, lakini pia vile vile hii aya inaendelea kwamba Mayahudi pia watashindwa, na hata wale ambao wanaowapiga vita Waislamu Mayahudi, basi wajue watashindwa tu. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hakuwa mwenye kusema uongo. Watashindwa tu Mayahudi, na ndio maana tuwatakie subra na tuwatakie dua ndugu zetu wale wa Palestine zidi ya kadhia yao wao na Mayahudi. Watambue tu kwamba watashindwa Mayahudi, kwa sababu Allah ana nyenzo mbalimbali za kuwanusuru waja wake, na ahadi ya Allah na yale ayasemayo Allah hayakuwa yenye kurudi nyuma, hata kama watakuwa na nguvu ya namna gani. Ingalikuwa ndiyo mambo hivyo kwamba dola ikiwa na nguvu ndipo haishindikani. Wangapi walikuwa na nguvu kubwa kabisa, lakini Allah akawaangamiza. Tena akatumia majeshi wake madogo wadogo tu kawaangamiza. Kuna wao watashindwa vile vile, watashindwa kabisa. Na amri ama kauli ya Allah haiwezi kurejea patupu. Sasa Allah anamwambia mtume wake, qul, sema Muhammad, lilladhina kafaru, kuambia wale makafiri, ay qul ya Muhammad lilyahudi, sema kuambia Mayahudi, walijamii lkufar, na makafiri wote, satughlabuna, mutashindwa, watuhsharuna ila jahannam, na mtakusanywa, mtafufuliwa, mtakusanywa kuelekea katika moto wa Jahannam. Satughlabuna watuhsharun, mtashindwa na mtakusanywa, ila jahannam, na mtapelekwa katika moto wa Jahannam, na huko katika moto wa Jahannam mutakwenda kuadhibiwa. Wachie tuendelee kuua watoto, kuharibu mahospitali, kuwatesa watu, lakini wajue satughlabuna, sayughlabuna, watashindwa kabisa. Na tena baadaye Allah atawaingiza katika moto. Wa bi'sal mihad, na ubaya ulioje wa mafikio hayo ya kwenye moto, na ubaya ulioje wa mafikio hayo ya kwenye moto. Qad kana lakum, hakika imekuwa kwenu aya, ni ibra na ni mawaidha, fi fi'ataini iltaqata, katika makundi mawili yaliyopigana, ay fi taifatan iltaqata lilqitali yaumi Badri, katika makundi mawili yaliyopigana katika vita vya Badri. Vita vya Badri, makafiri walikuwa wingi, makafiri walikuwa na silaha ambazo zilizokuwa nyingi ukilinganisha na Waislamu, na Waislamu wakashinda katika vita hivyo. Na vita vya Uhudi navyo hivyo hivyo. Kwa hiyo Waislamu siku zote ni wenye kuwashinda makafiri kabisa. Qad kanat lakum, hakika kad kana lakum aya, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwamba ni ibra, enyi Mayahudi, na ni mazingatio. Fi fiataini iltaqata, Katika makundi mawili yaliyopigana, yani lilqitali yaumi Badri, fi'atun, kundi moja, tuqatilu fi sabilillah, linapigana katika njia ya Allah. Ay taifatun mu'mina, kundi la waumini linapigana katika njia ya Allah. Tuqatilu li'ila'i dinillahi, linapigana kwa lengo la kuitangaza dini ya Allah, linapigana kwa lengo la kuitangaza dini ya Allah. Na kundi hili likiuliwa, basi limekufa shahidi na mafikio yake ni katika pepo. Wanaambiwa imekuwa ni ibra kwenu nyinyi. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, kundi moja linapigana katika njia ya Allah. Wa ukhra, na kundi jingine kafira, ni kundi la makafir. Yaraunahum mithlaihim, wanawaona waumini kwamba ni wingi kuliko wao mara mbili zaidi. Wanawaona hivyo, ijapokuwa kiidadi wao ni wingi, lakini wanawaona waumini mara mbili yao kwa wingi waliokuwa nao. Ra'yul ain, kwa lile jicho la dhahir lile ndio wanaona hivyo. Makshufa bil aini almujarrada la bil wahmi wal khiyal, wanawaona wao kwa jicho la dhahir kama vile wao wako wingi mara mbili zaidi. Waqila almuradu, makusudio yake alkafiruna, yara alkafiruna almu'minina, wanawaona makafiri waumini, dhafihim fil adadi, yani kule kuongezeka kwake katika idadi. Wadhalika, na hayo, anna Allaha akthara almu'minina fi a'yuni alkafirina, kwamba Allah amewafanya waumini kwamba ni wingi katika macho ya makafiri. Kwa lengo gani? Liyarhabuhum, ili awatie woga, wayajbanu, na ili awafanye wawe waoga, an qitalihim, kutokana na kupigana na waumini. Awafanye wawe waoga, awatie hofu na awafanye wawe ni waoga. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, yuayidu binasrihi, anamtia nguvu kwa nusra yake Allah man yasha, yule ambaye anayemtaka au wale ambao wanaowataka. Man mufradu lil'am, Allah huwatia nguvu kwa kuwanusuru wale ambao anaowataka yeye. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ibra, ni mazingatio, liulil absar, kwa wale ambao wenye akili. Kisha Allah akatolea habari baada ya habari hii kuonesha namna ya watu jinsi gani walivyohadaika na shahwa na matamanio ya kiulimwengu ambayo ulimwengu huo ni wenye kumalizika. Anasema Allah jalla jalalu, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Zuyina linnas, wamepambiwa watu, ay hubbiba ilaihim, wamepambiwa watu au wamependezewa watu, hubbu shahawati minan nisa, matamanio ya kupenda wanawake, yani kumili wakawa wanapenda wanawake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameanza katika aya hii kuelezea kwamba kwa sababu kuna mambo mingi ameelezewa huko waliopambiwa watu ambao matamanio yao yameendea huko, lakini Allah akaanza kwa wanawake. Kwa sababu gani? Lianna alfitnata bihinna ashad, Kwa sababu wanawake fitna yao ni kubwa mno. Wanawake fitna yao ni kubwa mno. Wanawake wote kiujumla wao. Na tukumbuke kwamba kwa wanawake tu, fitna iliyotokana na wanawake tu, ndipo sababu kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuharamisha asali, kama ilivyokuja kule, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafur, kama ilivyokuja katika aya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wakeze tofauti, alifanya uadilifu wa hali ya juu kwa wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake hawa wakiwemo Mama Aisha na Bibi Hafsa, hawa walikuwa wana ukaribu mno, ni mashoga wenyewe, ni wote wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia kwa Bibi Zainab kidogo kama anaganda ganda kidogo kutoka, kama anachelewa chelewa, sio kwamba anamili kwa kutofanya uadilifu. Wakajiuliza sasa Bibi Aisha na Mama Hafsa, mbona akienda kwa Zainab anachelewa, kuna kitu gani? Hebu tuchunguze kinachopelekea mpaka akiingia mle kidogo anachelewa. Akaambia, basi kama unataka tujue hivyo, akija kwako mwambie unasikia harufu mbaya, na akija kwangu nitamwambia hivyo hivyo, nasikia harufu mbaya. Tutapata ubainifu, tutajua kwa nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia moja kati ya nyumba hiyo, akasikia kuingia tu, inni la ajidu riha maghafir. Anamsikia mmoja kati ya wekeze anasema, mimi ninasikia harufu ya maghafir. Maghafir ni kitu ambacho chenye kunuka kwa harufu ya kukirihisha, kama vile doriani. Mbona ninasikia maghafir humu? Mtume akasema, a ma akaltu almaghafira, sijala maghafir mimi, sijala maghafir. Fastaka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akapiga mswaki kuondosha ile maghafiri ambayo kasikia akisema mkewe. Akapiga mswaki Mtume. Anakwenda nyumba nyingine, kuingia tu anasikia inni la ajidu riha maghafir, mbona ulivyoingia hapa nasikia maghafir? Mtume akasema, ma akaltu almaghafira, sijala maghafir mimi, illa isipokuwa akaltu asala min Zainab, nimekula asali kwa Zainab. Sababu Mtume alikuwa akipenda asali, ile asali nyeupe. Akasema kama ni hivyo, kuanzia leo asali kwangu mimi ni haramu. Ndipo ikateremka aya, ya ayuhan nabiyyu, ewe Mtume, lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, kwa nini unachukua maamuzi ya kuliharamisha jambo ambalo Allah kalihalalisha? Tabtaghi mardhata azwajik, unatafuta radhi za wake zako. Wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwa al-alimul hakim. Kwa hiyo na hapa imetajwa ameanzwa mwanamke kwa sababu mwanamke ndiyo fitna ambayo iliyokuwa kubwa, na vitimbi vyao wanawake ni vikubwa. Sasa Allah anasema zuyina linnasu, wamepambiwa watu, hubu shahawati minan nisai, mapenzi ya matamanio kwa wanawake, walbanina, kisha ndio wakatajwa wale wanaowazaa, walbanin, na kwa watoto. Na wametajwa watoto kwa sababu ndiyo matunda ya nyoyo, wa qurratul a'yun, na ndiyo kitulizo Cha jicho pale katika nyumba, watoto. Mama ikiwa hazai basi atajifanya dawa alimradi apate watoto. Lakini tumesema katika darsa iliyopita, watoto ni zawadi ambayo zawadi hiyo Allah humpa anayemtaka. Yahabu liman yashau inathan, akampa mtu zawadi yule anayemtaka akazaa watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na akampa Allah anayemtaka akazaa watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au akamchanganyia mtu wote akawa anazaa, anapata wa kiume anapata wa kike, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kazaa hao wanaume na wanawake, ijapokuwa wanaume wamekufa kabla ya kule mtume yeye kupua utume wake, hawakudiriki hawa Uislamu. Wanawake ndio wapo walopata. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au anawachanganyia wanawake na wanaume. Kwa hiyo wengine huzaa wanaume watupu tu, kanabii Allahi Ibrahim, kama Nabii Ibrahim. Wayajaluna, Allah humfanya man yasha, yule anayemtaka aqima, akawa ni tasa, hana uwezo wa kuzaa. Waikumbuke vizuri hii ibara wanawake. Wayajalu man yasha, na Allah humfanya mwanamke anayemtaka inatha aqima, akawa ni tasa, hana uwezo wa kuzaa. Ni mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tena haina haja kwenda kwa waganga, mie sizai, pengine mimi nimefanywa hivi, utaenda utadanganywa kule na waganga, fanya hichi, fulani kakufanyia hivi, yule mumeo yule ndo hazai, yule ana tatizo mumeo, wewe uko vizuri we. Anakuja mwanamke anamsakama mumewe, mume huyo huyo anaenda kuoa mke wa pili kule, anapata watoto. Allah ndo anamuonesha kwamba wewe ndio una tatizo hilo. Kwa ni uwezo wake Allah humfanya amtakaye akawa hana uwezo wa kuzaa. Wengine Allah huwafanya wakazaa kipindi kirefu. Anaweza akakaa kwenye ndoa kwa kipindi kirefu hajapata mtoto, akaja akampata, kama mke wa Nabii Allah Ibrahim, Mama Sara, kakaa naye kipindi kirefu hajapata mtoto, na ndipo alipokuja malaika kwa Nabii Ibrahim wakampa bishara, wakamwambia kwamba sisi tunapita tu hapa njia, lakini tunakupa bishara utazaa mtoto. Ndipo aliposikia yale maneno Mama Sara akawa anajipiga piga, ajuzu na aqim, mtu mzima alafu tasa atapata mtoto? Lakini Allah akamwezesha akamzaa Nabii Allah Ishaqa alayhi salam. Kwa hiyo Allah anasema zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa, wamepambiwa watu mapenzi ya matamanio kwa wanawake, walbanina, na watoto, walqanatira almuqantarati min aldhahabi walfidda, na kulimbikiza mali kutokana na dhahabu, kutokana na fedha, kutokana na dhahabu na fedha. Na hiyo ndio mali iliyokuwa ikapendwa. Na kule Allah anasema watuhibbuna almala hubban jamma wal khayla almusawwama, na farasi walioimarishwa, wal an'am, na wanyama huwa al-ibli wal baqar wal ghanam. Dhalika mata'ul hayati dunya, Allah anasema hizo ni starehe za maisha ya kidunia. Wallahu indahu, na Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye husnul maab, ndiko marejeo yaliyokuwa mazuri kabisa. Kwa Allah ndiko kunako marejeo yaliyokuwa mazuri kabisa.
Qul, sema, waambie Muhammad, wape habari hao miongoni mwa yale waliopambaziwa watu kutokana na maisha ya dunia na neema zenye kuondoka. Hebu waambie, aunabbiukum bikhairin min dhalikum, hivyo sikupeni habari au nikupeni habari yaliyokuwa kheri kuliko hayo, hubu shahawati minan nisaa wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musayyam. Je, nikupeni habari? Anasema Allah, lilladhina taqaw inda rabbihim. Hii sharti lazima ipatikane hii, ndio maana usikum bitaqwa Allah, na kuhusieni kumcha Allah. Haiwekwi bure bure. Tukimsikia khatibu yaumul jumaa anasema usikum bitaqwa Allah, neno taqwa hawezi kuliacha. Akiacha hiyo kuwahusia watu ucha Mungu, hata ile hutuba inakuwa basi hutuba haijatimia. Lilladhina taqaw inda rabbihim, wale ambao wenye kumcha Allah, wale ambao wacha Mungu mbele ya Mola wao. Jannatun tajri, wana pepo, wana wao pepo ambayo tajri inapita, min tahtiha al-anhar, chini yake inapita mito. Min zaid, hiyo min hapo imezidi fi tafsiri, lakini la fi tanzili, sio katika kuteremka. Kwenye kuteremka ndio imeteremka hiyo min tahtiha al-anhar, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kwamba wana pepo hao ambayo inapita chini yake mito. Khalidina fiha, ni wenye kukaa kwenye hiyo pepo abada, wanakaa milele. Wa azwajun, na wake zao watakaokuwa nao kwenye hiyo pepo, mutahharatun, wako safi kabisa, munazzahatun ani danas, wametakasika kutokana na uchafu, kutokana na madoa, wal khubthi, na uchafu, alhisi wal maanawi, ya kihisi na kimaanawi. La yataghawatna, anaelezea sifa yao, wanawake wao hawaendi haja kubwa, wala yabulanna, wala hawaendi haja ndogo, wala yahidna, wala hawapati hedhi, wala hawapati nifasi, wala hawapati maumivu kama yanavyowapata wanawake wa hapa ulimwenguni. Wanawake walio safi kabisa, tena wametofautiana sana na wanawake wa kidunia. Wanawake walio wazuri, kila mmoja ikiwa ataingia katika pepo na Allah atujalie, basi atakwenda kukutana na hao walio katika kila sampuli, walio katika kila rangi, walio na ubora kabisa. Waridhwanu min Allah, na wanawao pamoja na radhi za Allah, pamoja na hizo neema watapata radhi za Allah. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, basirun bil ibad, anajua vyema Allah hali za waja wake, anawafahamu vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yaquluna rabbana, wale ambao wenye kusema ewe Mola wetu, innana, hakika yetu sisi, amanna, tumeamini, amanna bika wa kutubika wa rusulika, tumekuamini wewe na tumeamini vitabu vyako na utekelezaji wake umo kwenye hivyo vitabu, ndio imani ya kweli. Wa rusulika, na tumeamini mitume yako na yale ambayo waliokuja nayo kwetu sisi tumeamini, ndio imani ya kweli. Imani ya kweli sio kwa majina tu, aqwalun wa af'al, kauli na vitendo, ndio imani ya kweli. Faghfir lana, tusamehe sisi, dhunubana, makosa yetu, waqina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto. Ighfir lana bifadlika wa rahmatika dhunubana wanajina min adhabin nar, Tusamehe kwa fadhila zako na rehma zako madhambi yetu na utuokoe kutokana na adhabu ya moto. Wanaelezewa bado sifa zao, as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. As-sabirin ni wenye subra hao katika yale mabaya yanayowapata, katika madhara, katika matatizo mbalimbali, sababu Allah amekwisha sema wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kufanya subra. Ni wepi hao? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na musiba hapa sio kufiliwa tu. Katika nyakati zetu uko unazungumza na mtu pale pale ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi utaulizwa ngafana nini? Kwa almusiba, kila jambo baya mtu likimfika ndio almusiba, sio kwamba mauti tu. Kagongwa na gari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaanguka kwenye nyumba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndio musiba huo. Wabashiri sabirin, na wape bishara njema wale ambao wenye kufanya subra. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo as-sabirin walmunfiqina was-sadiqin, na wale waliokuwa wakweli fi imanihim, katika imani yao, wa inda liqai, wale ambao waliokuwa wakweli, walqanitina, na wale ambao mwenye kumtii Allah katika shida na raha, walmunfiqina, na wale ambao wenye kutoa mali zao katika njia ya kheri, walmustaghfirina bil ashar, na wale ambao wenye kuleta istighfar kabla ya kuchomoza wakati wa alfajiri. Hasa hawa Allah ndiyo anaoelezea kwamba hawa ndiyo ambao wenye sifa hizo ambazo tulotaja huko juu kwamba ndio hawa ambao watakaopata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah. Na ili tukapate neema zilizokuwemo katika pepo ni nyingi mno, hatuwezi tukazimaliza. Inshallah tufikie hapa, tutakuja kumalizia aya hiyo Allah tukafikisha. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Salli allahumma barik wa sallim ala sayyidina Muhammad.